We Pengo, unaenda wapi? Unioni au?
Sasa wewe unakuja bila taarifa. Eh? Ndio nini kufanya surprise za kijinga kama hivi? Unakuja bila taarifa unategemea nini vipi?
We ni mpenzi wangu na leo nimekuja, nataka tukae hapa tushinde wote na ikiwezekana tulale wote.
Yaani kama kushinda wewe utashinda mwenyewe huko. Mwenzako ndo mida yangu hii hapa sasa hivi nakupaga yao, mwenzako na mapanga sha. Yaani sasa hivi natoka kwa mapanga sha sasa hivi hapa.
Hivyo mapangasha ni nani? Maana ukikaa mapangasha ndo anayekulisha au anakuvisha? Hivi ya michezo mapangasha bado tu hujachaga.
Wewe na nisikilize. Yaani umekuja bila taarifa, afu umekuja hapo unanikomea unanipanisha sauti. Ushaelewa? Yaani umekuja hapo hizo kuniambia mimi ratiba zangu hapo zimezipanga kwa sababu umekuja bila taarifa. Mimi ndo mguu hapa naenda kwa mapanga sha.
Pengo mpenzi wangu, basi naomba leo baki na mimi tushinde wote hapa nyumbani, tulale wote, maana nimekuja hapa kwa ajili yako na kuomba.
Sasa unashinda kujishusha kama hivyo, mimi nikakuelewa vipi? Basi nitaenda jioni kwa sababu naona sasa hivi jua kali.
Jioni tena jamani, si ubaki hapa tukae wote, hata kesho utaenda jamani.
Poa. Nitaondoka jioni.
Sawa.
Natangulia ndani.
The street boy love, ah, ah, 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 the street boy love. Hata ungekuwa na pesa ila bado yatakutesa, hata kama una pesa, akishazama kwa muhuni hutoweza kumrubuni. The street boy love, ah, ah, the street boy love, ah.
Fresh vipi? Naona nataka kujimwagia maji. Safi.
Najisira nikiwa na ninayempenda.
Odi.
Karibuni.
Asante. Oa, ndo hapa.
Yeah.
Niwasaidie.
Shikamoo teacher.
Marahaba. Olivia. Mbona hivyo kulikoni?
Teacher, nimekuja hapa. Kuna jambo nataka nikwambie.
Oa, sasa kasha kufahamu. Vaa kofia hiyo.
Kwani naoni kakako?
Ni rafiki yangu.
Wewe, mimi sio rafiki yako wewe. Mimi mlezi wako, niheshimu, sawa?
Eh.
Teacher, mimi ni mlezi wake wewe.
Ah, mlezi. Karibu mlezi. Karibuni.
Vipi Fred? Mbona kama vile una wasiwasi vile?
Hamna. Unajua ni nipo tu nimetulia.
Kuwa na amani, afu hapa sisi tunaishi wote, afu usisahau kwamba urafiki au ukaribu unaanzisha vitu vingine.
Sawa.
Ngoja niende ndani kwanza nikavae.
Hamna shida, leo nimeenjoy sana kwa wewe yani. Yaani nimeenjoy sana. Tunajua tena muda mrefu sijaonana na wewe.
Ala mpenzi bwana. Kweli?
Hem, Pengo subiri kwanza. Maana tangu nimefika kuna vitu sivielewelewi. Nakumbuka uliniomba hela, ulitaka uende ukanunue pikipiki. Sio pikipiki iko wapi? Au umemkodisha mtu?
Hapo je, bwana mpenzi bwana. Yaani boda boda nasubiria mpaka mwezi wa 12 hapa nichekeche nicheketue. Sababu hivi vifaa hivi vinapandaga bei. Kwa hiyo nasubiria subiria hivi vishuke bei mwezi wa 12 nachukua.
Ah, lakini hela si unayo?
Eh?
Hela si unayo lakini.
Hela ile pale nilianza kununua vifaa mapanga shali ndio kana mjini, nikachukua vifaa vya spare spare zile mapema.
Hivi Pengo, unanidanganya eh? Hivi uliona wapi mtu anaweza kununua spare kabla hajanunua pikipiki? Kwa hiyo mimi hela zangu ninakupa, wewe unaenda kumpelekea sio Bili, sio nani yale, si ndio? Kwa hiyo Bili wewe kakuroga eh?
Nini Olivia? Huyu mlezi wako unaweza ukamwambia kuhusu hili panga, maana ananitishia amani kidogo.
Teacher, ili panga mimi ni kama mila na desturi kwangu. Isikuchanganye wala nini. Hapa amani amani tu.
Ah, niachane na panga. Sawa.
Maana sio kwa ubaya wala nini. Amani amani tu.
Sawa.
Olivia, lopoka shida zako.
Teacher. Si unajua kwamba nimefukuzwa shule?
Hilo nalifahamu.
Sasa kilichosababisha mpaka nifukuzwe shule ni mfadhili amegoma kuniendeleza kusoma na amegoma kabisa kunilipia ada kwa sasa.
Unamaanisha aliyekuwa anakulipia ada sio kakako?
Hapana, sio kakaangu. Na huyo mfadhili anajuana na kakaangu. Mbaya zaidi amegoma kunisomesha na amemfilisi mali zake zote, hata nyumba yetu pia.
Ina maana zile mali zote alivyokuwa akikuleta shule na magari na nini vilikuwa sio vitu vyake? Oh my gosh.
Hapo masikia mimi tabia za kunikolomea kolomea sipendi. Kwa hiyo wewe unanikolomea kwa sababu unanibia pesa zako, au sio? Alafu na kingine mapanga zile la jana yeye tumekula wote. Wewe sio unapenda kunikolomea kwa sababu unajua wewe huwezi kunizika. Atakayenizika ni mwanangu kule. Wewe unaweza kubeba jeneza langu mimi? Eh? Unaweza kunizika mimi? Unajua mwanangu tunasaidiana vingapi wewe? Yule ana hela na mimi sina hela. Tunasaidiana. Sipendi dharau juu. Unajua kabisa mimi dharau sipendi.
Ila Pengo mpenzi wangu, mimi sikukoromei. Mimi napenda maendeleo ya kwako wewe. Na ndio maana nahangaika huko napambana, ninachokipata nikupe. Kwani unanifanyia hivi? Eti hivi mimi ndo ningekufanyia wewe hivyo ungejisikiaje jamani?
Wewe bwana, wewe sikia bwana. Wewe bwana, msingi huo unakuja na taarifa.
Walikubaliana kwamba nitakapomaliza tu shule atanioa.
Nashindwa kuelewa kwa nini Fred amekuwa hivi, kwa sababu namfahamu A to Z ikiwa mimi nimesoma naye. Mimi nafikiri ni jambo la busara kuhakikisha elimu yako inakuwa kitu cha kwanza. Na mi baada ya kugundua kuwa umesimamishwa shule, nitafuta njia ya kukutana na wewe pamoja na kaka yako, na nilikutana naye kwenye mazingira ambayo sikuyaelewa kabisa, na hatukuongea chochote kinachoeleweka. Lakini mimi kama mimi nitalipambania hili, utasimamia pale ulipoishia, kwa sababu yote na yote shule itakuwa imepoteza tunu, kwa sababu wewe ni mwanafunzi mwenye kipaji tofauti na masomo. Maanake tutalipambania ili uweze kuendelea na masomo, ila bado sijawahi kugundua kabla kama una mlezi mwingine, ikiwa nilikuwa namuona anakuleta shule. Unaweza kuniambia ni nani?
Huyu ni rafiki yangu ambaye ananisupport kipindi nikiwa na matatizo. Anaitwa Billy Mapangashia.
Sawa. Nipende kukupongeza kwa sababu muonekano wako na vile unavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Ni vijana wachache ambao wanaweza wakajitolea kwa ajili ya vijana wenzao. Nikupe sifa kwa hilo, lakini isikukatishe moyo kwa watu labda watakavyokuhisi, maana yote na yote mtu akitokea atahisi wewe ni kibaka. Hata nyie mlivyofika tu nilihisi na kuja kukabu.
Sasa unaenda wapi?
Nimeamua kutoka niende nikaangalie kidogo mpira. Unajua nikikaa ndani nahisi kama nazidi kuwa na mawazo.
Basi twende wote.
Kwenye mpira kula waendage watoto wa kike bwana.
Sinaenda tu na mimi nashangilia.
Utaweza? Acha mambo yako bwana. Ngoja mimi nikaangalie mpira kidogo nipoteze mawazo. Hapo.
Sasa
Tena.
unaondokaje huko hivi?
Okay.
Sasa acha kwanza nitoe. Kudondoka kwako kiuchumi haimaanishi uwe rafu. Unajua una kabisa muonekano wa kimaskini wewe.
Yaani teacher, tunachotaka hapa ni uhakika wadogo kusoma. Yaani Olivia arudi tena shule. Au ikiwezekana ahamie hapa hapa, wewe si ndo mwalimu wake?
Nini?
Yaani namaanisha kuwa apate uhakika wa kusoma tena, aendelee na masomo yake.
Sawa, mimi nimewaelewa, nitakuwa upande wenu kwa sababu mnachokipigania ndicho pia natamani nikipiganie. Nitawashirikisha walimu wenzangu, tutalifikisha kwenye Wizara ya Elimu ili Olivia aweze kusoma. Huyu aliyemfanyia hivyo kaka yenu mnamfahamu au mnafahamu kwake? Au labda unafahamu jina lake?
Kweli? Basi sawa, itakapofika wakati nafikiri jina lake litahitajika na tujue anapoishi. Hongereni kwa hilo. Na nafikiri kabla mjaondoka mngepata chakula, kwa sababu leo nipo nyumbani, huwa tunapika chakula kingi kidogo na wageni mnaweza mkala.
Olivia, kumbe kwa ticha kuna utawala. Kama vipi tukinde kabisa ndo tuondoke.
Wewe unaangalia nini? Dada.
Uko na mkuda kama barakuda wewe. Nakupiga mbao nikuue. Yaani mimi mwenzangu ndo kama hivyo nishamaliza.
Dada, mbona unaonekana kama kupendi? Ukikua utaona kinachopitia mimi.
Sijui mapenzi yana siri gani, make ni hisia ambazo hazionekani. Kuna muda nawaza kama utani, hata ungekuwa na pesa, ila bado yatakutesa, hata kama una pesa. Akishazama kwa muhuni, hutoweza kumrubuni. The street boy love.
Kwa mwanangu, wewe una relax tu. Maisha yako yanakuendea fresh kabisa. Unazurura tu na uni wako. Mambo yako yanakuendea fresh. Na angali mimi mdogo wangu umemfungia ndani. Hutaki arudi kwangu. Umempandikiza maneno ya kipumbavu ili anichukie mimi, si ndio? Mimi sitaki tuongee kitu kikubwa sana. Zaidi zaidi ninachokuomba ni kwamba hivi kwa nini usimrudishe mdogo wangu akarudi ndani ya himaya yangu? Mimi nikaendelea kumiliki. Alafu kitu ambacho hujui ni kwamba yani huenda ni kwamba mimi nikienda kumwozesha nikazipata hizo pesa. Wewe kwa sasa unamficha ficha. Unajifanya unaendekeza mapenzi. Haya, utampa nini sasa? Acha kunibania riziki yangu bro. Hebu nirudishie mdogo wangu. Alafu hebu njoo. Sikia. Kama utamrudisha Olivia kwangu, mimi nitakupa nusu ya mali ambazo utazipata kwa Vevo. Nitakupatia wewe kidogo na wewe, ili mradi usaidie familia yako. Sitakuacha hivi hivi. Unajua hilo. Na ukifanikisha swala hili, kuna vitu vingine nitaendelea kukupa na tutakuwa kama familia. Usijali kuhusu hilo.
Sikia mwanangu, wewe nilikuona kwamba una akili sana, afu kumbe ni mpuuzi. Yaani muonekano wako na vile unaonekana una elimu sana, au fanani na maamuzi ya kipumbavu uliokuwa nayo. Sikia, siku nyingine kama una mawazo yako ya kipumbavu pumbavu, usije ukanisimamisha mwanangu. Oa utatoka mbio, utaacha ndala. Niheshimu hivyo hivyo yani. Kama unashindwa kufikiria vizuri kama mtoto wa kiume, kufanya maamuzi ya mtoto wa kiume.
Subiri nikwambie, mimi nazungumzia pesa, sizungumzii chochote. Hapa ni makubaliano tu. Tukikubaliana tunaandikishiana kwamba sitakudhulumu. Eti Muni, eti namwambia nimpe pesa anipatie mdogo wangu nikamwozeshe sehemu, kisha nikishapata pesa nije nibadilishe muonekano wake na familia yake kwa ujumla. Eti anakataa. Hivi Muni kweli?
Sikia wewe, unamuona mshikaji huyu hawezi akafanya upumbavu kama unataka kufanya wewe. Yaani hawezi akamuumiza mdogo wake ili yeye anufaike. Unamuona hivyo alivyovaa, katafuta kwa jasho lake mwenyewe, yaani katumia pesa yake. Yule mtoto wa kiume.
Mwambie huyo.
Yaani utajiri unakusogelea, unaukimbia. Sasa sijui unataka nini? Baadaye unaenda kulazimika kwenye vyombo vya habari kutangaza, oh, maskini umezidi, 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 maskini, umezidi, umezidi.